Elsewhere, one person has died and five others are nursing serious injuries after fire broke out at a mattress-making factory in the Makongeni area, Thika town of Kiambu County. The inferno, which started at around 10 this morning, quickly engulfed the plant, making it impossible to salvage anything. Fire engines from Kiambu and Murang` counties came to contain the situation but had difficult time, even as calls for the installation of sufficient fire exits in factories to prevent future tragedies.
The mid-morning inferno, whose cause is yet to be established, engulfed the mattress-making factory in Makongeni area, Thika town, Kiambu County. Eyewitnesses recount the incident, which had threatened to spread to adjacent buildings.
Ni mlipuko ililipuka kutoka ndani kutokana na zile pipe za gas za ile mashine, na juu mashine iko na heaters zile za kuchemsha karatasi, iliweza kusambaza moto, ndiposa moto ikashika kiwanda yote.
Wanatengenezanga pia mattress na carpet. Sasa kulingana na hivyo hiyo vile hiyo gas ilikuja ikalipuka, ndo ilifanya hizi vitu zote zikakuja zika happen hiyo design.
There was little left to salvage, as sources say the fire's intensity was increased by a leaking gas inside the factory. With the fire becoming intense every other minute, Kiambu County Fire Brigade couldn't manage it, necessitating intervention from the neighboring Murang` County.
Tuliitisha usaidizi kwa county government ya Murang` na pia gari zao zikaja. Kwa hivyo kwa sasa tumeweza kudhibiti huu moto, 80% tumeweza kudhibiti moto, lakini tunaendelea.
With the unfortunate incident exposing gaps in fire preparedness within the Thika industrial area, calls are being made for improved emergency response.
Ningetaka kuomba wenye viwanda ni vyema wawe wakiweka exit ya kwamba kukitokea janga la moto ama hatari yoyote, ili wafanyikazi wa huko wanaweza kupata njia ya kupotelea.
Na watu wa fire tutaongeza hydrant mingi, lakini vile wameleta maji juu hata moto iko karibu hapa, tuko na hydrant mingi zimeleta maji, na hiyo maji tumeweza kucontain hiyo fire.
The injured were rushed to different hospitals in Kiambu County for treatment. Yusuf reporting for Prime Edition.